Ni Ijumaa Julai 2, 2021. Mimi ni Zawadi Machibya na nakukaribisha katika Sauti ya Rhapsody. Tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu inatoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Msingi wake ni neno la Mungu. Hakikisha unajifunza mwenyewe zaidi kutoka kwenye Biblia. Sifa na utukufu ni kwa Roho wa Mungu ambaye ndiye mwalimu mkuu wa neno na yu pamoja nasi tena hii leo. Ujumbe wetu leo unasema maombi yetu ni uvumba. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8, nalo linasema, hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana-kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Katika Agano la Kale, Bwana aliwapa maelekezo makuhani kuchoma uvumba asubuhi na jioni katika hema ya kukutania au maskani ya Bwana. Walitakiwa pia kutoa dhabihu asubuhi na jioni. Na bado Biblia inasema yote hayo yalikuwa kivuli cha mambo yanayokuja. Waebrania sura ya 10 mstari wa 1. Mungu alitaka kitu bora zaidi na cha kiroho. Katika miaka mingi baadaye, Mtume Yohana kwa Roho wa Mungu anaona katika mbingu na anaonyeshwa ukweli huu wa ajabu na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Rejea Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8. Ahimidiwe Mungu. Tunapoomba hapa duniani, maombi yanakwenda mbele za Bwana kama uvumba. Mfalme Daudi alikuwa na ufunuo wa hili. Bwana alikuwa amemuongoza kuelewa kwamba maombi yetu kimsingi yanafika mbele za Mungu kama uvumba. Kwa hiyo akasema katika Zaburi 141 mstari wa 2 kwamba sala yangu ipae mbele zako kama uvumba, kuinuliwa mikono yangu kama dhabihu ya jioni. Aina ya maombi yanayozungumziwa hapa ni yale ya kuabudu na maombezi kwa ajili ya wengine. Katika kuabudu, tunatoa dhabihu za sifa kwa Bwana kwa matunda ya midomo yetu, maneno ya sifa na shukrani. Rejea Waebrania sura ya 13 mstari wa 15. Na katika maombi ya maombezi kwa ajili ya wengine, yanakwenda juu kwa Mungu, yanazuia mipango ya adui na kubadilisha mambo katika ulimwengu wa roho. Hii ndio huduma ya kimbingu. Hebu fikiria, tunapokuwa tunaomba, tunatuma uvumba, manukato yenye harufu nzuri, dhabihu inayokubalika na inayompendeza Mungu. Matokeo yake ni mabadiliko mazuri duniani. Hii ndio sababu huna budi kuendelea kuomba wakati wote. Katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 neno linasema, ombeni bila kukoma. Na pia katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 4 neno linasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na watu wote wenye mamlaka. Kama watakatifu wa Mungu tuna huduma ya maombi. Ni wajibu wetu kuombea wenye dhambi kwamba waweze kuupokea wokovu. Kila mmoja wetu ana huduma hii ya msingi, kuabudu, ambayo ni kuhudumia mbele za Bwana. Maombi haya ya kuwaombea wengine na kuabudu ni uvumba mbele za Baba. Maombi. Mpendwa Baba, kupitia Kristo ninatoa kwako dhabihu zangu za sifa, maombi ya kuabudu na maombezi, matunda ya midomo yangu, nikikushukuru na kutambua, kukiri na kulitukuza jina lako. Wewe ni mtakatifu na mwenye nguvu, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Unastahili sifa zote na kuabudiwa milele na milele. Amen. Basi masomo zaidi tunayapata kutoka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8, tafsiri ya CEV, neno linasema, hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana-kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Ufunuo wa Yohana sura ya 8 mstari wa 4 pia inasema, na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu Kutoka mkononi mwa malaika. Kadhalika Waibrania 13 mstari wa 15 neno linasema, basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliungamayo jina lake.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.